Kwa taarifa ya uandikishaji ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Ni matumaini yangu kwamba wana Dodoma, lakini nizungumze na Watanzania wote kwamba tujitokeze kwa wingi, kwa imani yoyote ulionayo, itikadi yoyote ulionayo, tujitokeze kwa wingi kujiandikisha, na vile vile tuje kujitokeza kwenye kupiga kura ili tuchague viongozi wetu wanaotusimamia mambo yetu katika mitaa yetu. Mimi leo nimeamua kutumia fursa hii kuja kujiandikisha katika mtaa wangu, mtaa wa Salimini, na najua ni haki yangu kuja kuchagua mwenyekiti wa mtaa wangu, lakini na viongozi wa mtaa wangu, kwa sababu najua kwamba makazi yangu yapo Dodoma, hawa ndio watanisimamia mambo yangu katika mtaa wangu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, watoke wakaandikishe na waende kupiga kura. Lakini kubwa zaidi ninalowaomba ni kuchagua, wakati wa kuchagua utakapowadia, ni kuchagua viongozi kweli watakaokwenda na kasi ya serikali. Wachague viongozi ambao watakuwa wana maadili tunayoyataka ndani ya kipindi hiki cha serikali. Maadili ya kuwatumikia Watanzania, maadili ya kutunza rasilimali za Watanzania, maadili ya kuleta maendeleo Tanzania na si vinginevyo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tukajiandikishe kwa wingi, tuchague viongozi wetu ambao watatusaidia, viongozi wa juu watatusaidia katika ngazi za chini kusukuma gurudumu la maendeleo kwa Watanzania. Asanteni sana.
Dodoma kwa maoteo au projections za mwaka 2017 ilitarajiwa mwaka huo kuwa na wakazi milioni 2.3. Na katika zoezi hili ambalo limeanza jana la uandikishaji, maoteo ya mkoa au projections, malengo yetu makubwa ni kufikisha watu 900,000. Kwa nini 900,000 sio 2.3? Kwa sababu ndani ya 2.3 kuna watoto, kuna makundi ambayo hayaendi kupiga kura, kuna makundi ambayo hajafikisha umri. Lakini vile vile ndani ya hiyo 2.3 yako makundi wakati nachukuliwa yalikuwa chini ya 18, kwa hiyo inaweza ikawa imeongezeka, wamevuka ule umri. Ndio maana maoteo yetu ni kwamba ni 900,000. Na idadi ya vituo katika mkoa wa Dodoma ni 3679. Na hadi jana tumeweza kuandikisha watu 156,000. Sasa katika maoteo ya 900,000 na siku moja 156 ukizidisha na siku zilizobaki ukafanya zoezi hilo kwa wastani huo mara 7, utaona kama tunakwenda kwenye 900,000 au tunavuka. Lakini lazima ivuke 156. Kwa sababu gani? Jana ilikuwa ni siku ya kazi ambapo watumishi wasingeweza kushiriki, wengi wako maofisini. Kwa hiyo tunategemea siku za Jumamosi, Jumapili ambazo ni za mapumziko, tano itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo inaweza ikavuka hata hiyo 900,000. Lakini la pili ambalo nataka kusema ni kuhamasisha tu wananchi, kwa sababu amesema Mheshimiwa Makamu wa Rais pale, na sisi tumetumia kauli moja katika mkoa wa Dodoma kwamba tuliposema tunataka maendeleo, tulisema tunataja vitu vingapi? Vinne. Tulisema wawepo watu, uongozi bora, siasa safi na ardhi. Sasa ardhi tunayo, lakini kwenye uongozi bora, anayeweka uongozi bora ni mwananchi. Na nafasi ya mwananchi ili kuweka kiongozi bora ni kwenda kwanza kujiandikisha, lakini kwenda kupiga kura, ili baadaye sasa tupate wale viongozi ambao Mheshimiwa Rais anasema tusichague wala rushwa, tusichague mafisadi, kwa sababu tukichagua mafisadi yale maombi yetu manne ya kupata maendeleo hatutafanikiwa kwa kipengele cha kuwa na uongozi ambao sio bora katika ngazi ya mitaa na katika ngazi za vijiji na wilaya na kuendelea.
Ni mkazi wa mtaa wa Salimini, kata ya Tambukareli. Nimehudhuria katika kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura Vile vile nashukuru Mama Samia kajitokeza kuja kujiandikisha katika mtaani kwake, na sisi wananchi tumefurahi sana kwa zoezi hilo alilochukua kwa kuamua kwa kujiandikisha katika mtaani kwake anakoishi. Wananchi wote tunawaomba waliofikisha umri wa miaka 18, vijana, akina mama, hata wale ambao walemavu, wanaomba wafike kuja kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura.
Nimefurahi sana shule yangu kuwa mmoja ya kituo cha kujiandikishia. Kiukweli watu wanajitahidi, wanakuja. Mtaa ni mgumu kidogo, watu wengi ni kama wafanyakazi, lakini tunaamini Jumamosi, Jumapili watakuja kujiandikisha na watafanikisha tu kwa malengo ya serikali, atafanikisha.